So dakta, karibu. Jina langu ni Hadi ya Mwasiwa na kusiwa andamane nami kuanzia sasa hadi tamati. Na moja kwa moja tuking'oa nanga, tunaanza na taarifa ya kutamausha ambapo familia moja kwenye kijiji cha Kathera huko Embu Mashariki imelazimika kuahirisha mazishi ya mpendwa wao baada ya maiti yake kutoweka kwa njia tatanishi kwenye makafani ya kibinafsi ilikokuwa ikihifadhiwa. Familia ya mwenda zake ambaye ni nyanya wa umri wa miaka 81 inasema kuwa wahudumu kwenye makafani hayo walielezea kuwa huenda maiti ya nyanya huyo ilichukuliwa na familia nyingine kutoka kijiji cha Arugusa kilichoko umbali wa kilomita 5. Familia, jamaa na marafiki waliokuwa wamesafiri kutoka mbali kuhudhuria mazishi hayo walibaki wamechanganyikiwa. Naibu kamishna wa Embu Mashariki Jane Waruingi alisema familia ilipiga ripoti katika kituo cha polisi cha Runyenjes ambapo walishauriwa kutafuta agizo la mahakama la kufukua maiti inayoaminika kuwa ya mpendwa wao. Usimamizi wa hifadhi hiyo ya maiti ya hospitali ya Tenri ulikubali kulipa gharama zote.
Wa mwenda zake ulikuwa umehifadhiwa. Sasa vile tulienda tukafika huko, ile wakati ulifika wa kukagua miili, ndipo tulienda tukashangaa kupata mwili ambao tulikuwa tunatarajia ni wetu, tukapata huo mwili si wetu.
Ni mwili ambao ulikuwa supposed kuwa umezikwa leo katika Gichiche sublocation, lakini huyo jamaa wao aliweza kuchukuliwa jana na akazikwa Kigaa sublocation. Kwa hivyo tumewaambia waende kwa police station waweze kuripoti, na baada ya hapo waende kotini wapate court order ndio tuweze kutoa huo mwili ili urudishwe hospitalini ama kwa mochari, ndio sasa waweze kuzika jamaa yao.
Na vile tumeona sasa, tutatumia kiasili vile watu wa asili walikuwa wanafanya, sababu kaburi tayari imechimbwa. Tutaweka ndizi, mgomba wa ndizi ukiwa na majani, sio ndizi tu kukata, ni mgomba wa ndizi tuweke hapa kwa kaburi mpaka kesho. Sasa tuone kesho itakuwaje.
Ile kitu ilitushangaza, hiyo mwili tuliendea asubuhi huko, hiyo mama hakuwa mama wetu. Mshu mama wetu, mama yangu alikuwa na nywele ya white, ya hii ya white, lakini huyo ni mama mdogo sana, ako na nywele ya black, white ni mdogo sana, tena ni mdogo, tena mdogo. Halafu ile tuliona ni iko na